Ehe.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
sije mtu akaitwaa taji yako.
Mstari wa 12.
Aha.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Aha. Amen. Amina.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Amina.
Mstari wa 13.
Ishia hapo. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu kinasema Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa nini?
Taji yako.
Taji yako. Somo la usiku wa leo katika familia, kushika ni kushika kile ulichojifunza, ni kushika neno la Mungu katika moyo wako. Amen. Kushika neno la Mungu ukalitunza kama mtoto, kama mwanafamilia, ama kama mhubiri, ama kama mtu yoyote. Hivyo kama lazima ujifunze kushika neno la nani? La Mungu. Maana Biblia inasema naja upesi, ina maana anakuja haraka. Shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa nini?
Taji yako.
Taji yako. Kuna mtu anaweza akapokonya huduma yako. Mtu anaweza kukaa hapa, kwa nini unakaa? Unaweza ukajikuta mtu hujui kufundisha, hujui kuomba, hujui kuhubiri, hujui kuongoza ibada. Basi kuna mahali usiposhika ile karama yako itatwaliwa. Amen. Kwa hiyo ni lazima mjifunze kushika kile mlichopewa, na anasema yeye yule ashindaye, atakayeshinda yale yote atapata kupewa ufalme, kupewa kumfanya nguzo katika hekalu la nani?
Amen. La Mungu.
La Mungu. Naye katika lile hekalu takuwepo na jina lake, naye na ule mji mpya Yerusalemu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jifunze sana kushika ulicho nacho, maana Biblia inasema kuna mahali anasema kuyashika mafundisho ya Mungu katika Biblia. Watoto ni lazima mjifunze kushika neno la Mungu, hasa katika huduma, katika upole, katika utiifu, ndani ya familia, kuwa na umoja, kuwa na upendo. Amen.
Amen.
Kuto kuchukiana nyinyi kwa nyinyi, kupenda wazazi wenu, kupenda ndugu zenu. Amen.
Amen.
Huko mnakosoma shuleni, lazima kama wanafamilia mjifunze mahali kushika, ili wajue kama umeshika neno la Mungu. Ni lazima wewe uwe na tabia njema. Ukiwa na tabia njema, asili nzuri, basi na kuonyesha kwamba umeshika neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo usipokuwa na tabia njema, ukawa ni mtoto mwenye kiburi, mtoto mwizi, mtoto asiyeweza kutii, basi elewa ile tabia haitoki kwa Mungu. Maana mabaya hayatoki kwa nani? Kwa Mungu. Wanasema Biblia inasema muongo watenda maovu ni wa shetani.
Amina.
Baba yao ni nani? Ni shetani.
Shetani.
Sasa wewe kama hautendi tabia zile za asili, zile tabia za kimungu, basi wewe ndani ya familia hauwezi ukatambulika. Hata kwenye huduma ukiwa na roho ya kiburi, hata ndani ya familia unapokuwa na kiburi, au kwenye huduma ulionayo ya uimbaji ukawa na kiburi, unaambiwa hivi, unakuwa na kiburi kinakupanda, basi asili yako, baba yako ni shetani, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa roho ya kiburi na ubaya wote. Kwa sababu asili ya mtoto wa Kristo, amen.
Amen.
Biblia inatuambia asili ya mtoto wa Mungu, tabia zake ni njema, ni upole, unyenyekevu, utu wema, kutii neno, kusikiliza sheria. Amen.
Amen.
Methali sura ile ya 3 mstari wa 1 inasema, mwanangu usiisahau sheria yangu, yashike, ifunge kwenye kibao cha moyo wako.
Ya.
Amen. Kwa kumbe sheria ya Mungu pia inatuongoza tabia nzuri katika huduma.
Amen.
Unapolala kama hivi tunapolala tunakumbuka kuomba.
Mnapolala mnajifunza kuomba, mnapolala mnagawana mahitaji kwamba tunaomba, unakumbuka Mungu nipe kulinda huduma, unaiombea huduma, unashika kile ulichofundishwa. Ninapokufundisha neno la Mungu, haufundishi kuiba, haufundishi kuroga, haufundishi uzinzi, haufundishi ubaya, haufundishi kugombana kama mtoto. Ni lazima ujifunze tabia njema, kwa sababu baba wa tabia mbaya, baba wa kiburi, baba wa majivuno, baba wa ubaya wote, baba yao ni nani?
Shetani.
Ni shetani. Lakini yule anayetenda mazuri, mtenda mema, mpole, mnyenyekevu, mwenye hekima, ashikaye neno la Mungu, naye baba yake ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa sababu Mungu yeye mema hutoka kwake, maana mabaya hayatoki kwake. Sasa anasema baba wa uongo ni shetani, nao waongo baba yao wamekuwa ni shetani. Kwa sababu katika hayo familia ni lazima mjifunze, mnapopanga kwamba tunafanya hivi, ukitumwa na mzazi unafanya kwa upole, ukiambiwa kitu unakuwa mnyenyekevu wa kusikia kwamba mimi hapa sijaelewa. Amen.
Amen.
Unakuwa ni rahisi sana kujifunza, wana wa Mungu, kwa sababu watoto wazuri ni wale wanaoweza kutii wazazi wao.
Wa
Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani?
mamaye.
Kwa yule asiyeshika neno la Mungu, neno la Mungu akalitunza, huyo basi atakuwa ni mzigo kwa nani?
Wa mamaye.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia mtoto mwenye hekima ni kama mshale ulio ndani ya nini? Ya upinde. Ni kama mshale ulio ndani ya upinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjifunze watoto wazuri, ibada ya leo mjifunze kuwa na muda wa kuzungumza na Mungu, muda wa kuhojiana na Mungu, muda wa kusemezana na Mungu kwa nyakati tofauti, ili Bwana aweze kusaidia katika ibada. Unapokuwa unakuwa katika malezi mema.